Video hii inahusu jinsi ya kufungua Forex demo account kwa broker wa Deriv. Hivyo kama hauna account ya Deriv, hakikisha umetengeneza account ya Deriv, na kama unayo login. Kwa hiyo utaingia kwenye account yako ya Deriv. Okay, kama mimi inavyoonekana hapa, akaunti yangu inaonekana hivi. Hapo juu inaonekana hii akaunti. Nitabonyeza hapo kwenye CFD, utaona aina za akaunti ambazo unatakiwa kufungua. Kwa hiyo kuna hii standard tayari nishakuja kufungua, kuna financial kama unavyoiona hapo, pia kuna swap free kama unavyoiona hapo, kuna zero spread na kuna gold. Kwa hizi ndizo aina za akaunti ambazo zinapatikana katika Deriv Broker. Unaweza ukafungua akaunti moja au ukafungua zote. Okay, kama unavyoona hapo. Okay, mimi nitafungua zero speed. Nitakuonyesha, utabonyeza pale upande wa geti, kisha itataka uweze kuweka password. Kwa hiyo nitakuja kuweka password hapa. Okay, nitaweka password yangu. Okay, nitaweka password hapo. Na hiyo password utakayoweka, weka herufi kubwa, herufi ndogo, namba pamoja na symbol kama reli, nyota. Okay, nitaweka hii password yangu ya mfano. Nitaweka password yangu hapo. Okay, nitaweka password yangu kisha nitabonyeza add account. Kwa hiyo mpaka hapa utaona notification hii, your demo Deriv MT5 zero speed account is ready, continue. Kwa hiyo kumbe account yangu tayari nimeshakwisha kuitengeneza. Kwa hiyo mpaka hapa tayari nimeshakwisha kutengeneza account yako hiyo. Unaweza ukatop up kama ikiwa ni real, lakini hii ni demo, lakini hata demo pia unaweza ukatop up. Okay, ukibonyeza hapa open ndipo utakapopata taarifa za account yako. Kwa taarifa za account ni hizi hapa kama unavyoona hapo. Broker ni deriv.com limited, alafu server ni Deriv demo, alafu na login ID ni hiyo hapo 2773 2936 kama unavyoona hapo. Kwa hizi ni details ambazo nitazitumia kuweza kulogin kwenye MT5 account. Nitatengeneza video nyingine kuonyesha namna gani ya kuweza ku login kwenye MT5 account. Kama unavyoona hizi ni account zangu. Hii ni account ya pili ambayo nimeiongeza hapa. Account ya pili ambayo nimeiongeza hapa. Ni simple sana kuweza kutengeneza account. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kupitia mawasiliano yangu namba hizo hapo. Kama unahitaji kuuliza maswali au kujifunza zaidi, unaweza ukanicheck kupitia namba yangu ya WhatsApp hiyo au namba yangu hiyo hapo mawasiliano. Okay, thank you.